Miongoni mwa watu ambao mimi nawafahamu ni matabibu wa kweli,
Katika tiba za asilia.
wana taaluma ya tiba, si wababaishaji, si matapeli.
Ana sifa nyingi tu katika mambo mazima ya tiba.
Anatibu maradhi mengi ambayo kwamba ni maradhi ambayo kwamba haitibiki unapoenda hospitali.
Miongoni mwao ninaowafahamu mimi ni kama vile Sheikh Yusuf Diwani.
Ukitaka mtu shekhe ambaye yuko genuine, shekhe ambaye hana mambo mengi mengi, basi mtafute Shekhe Yusuf Diwani.
Ni miongoni mwa mashehe ambao ni walezi wetu, lakini kadhalika katika harakati za dawa amefanya mengi.
Kama una ndugu yako unajua ana maradhi makubwa yanamsumbua, ana matatizo mbalimbali, wewe usione tatizo, mtafute Shekhe Yusuf Diwani, utapata kusaidika. Usikate tamaa, mtafute Shekhe Yusufu, zungumza naye.
Waweza kuwasiliana naye kupitia simu namba 0748869733 na 0659869734.
Nyote mnakaribishwa. Wabillahi tawfiq.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa vipindi vyetu bora kabisa, leo ni siku nyingine tena na wakati mwingine na kualika katika kipindi cha dua maalumu kabisa, na dua hii inakwenda kwa ndugu yetu ambaye katika ardhi ya Marekani, na hasa inalenga kwamba mke wake aliweza kuondoka nyumbani kwake, lakini pia anatamani sana mkewe arudi akiwa na mahaba, mapenzi, lakini pia akiwa msikivu wa hali ya juu kabisa. Lakini pia lengo linakwenda katika dua hii na hata akirejea basi asipate fursa ya namna yote ya kuwa anaweza kwenda, yani kuwa yuko nyumbani mara anakimbia na kwenda huku anakwenda kurudi, hakuna habari ya kukimbia na kimbiana. Akifika nyumbani utulivu uweze kupatikana, usikivu auweze kupatikana, lakini pia awe anaelewa kile ambacho anachoambiwa na mumewe, ili maisha yaweze kuwa na utulivu, lakini pia maisha yaweze kuelekea katika malengo atimize pakiwa na utulivu na amani. Kwa hivyo dua hii inakwenda kugusa engo kadhaa, miongoni mwazo kwanza ni atoke huko mahala alipo aweze kurejea nyumbani, lakini pia akifika nyumbani pia asiweze kuwa taratibu wa kuwa na kimbia kimbia, au akifika nyumbani manake awe kafika kweli, habari za kwenda huku au kwenda kule zisipatikane tena. Naye Daktari Said na Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali atakwenda kuungana hivi punde kwa namna gani na ni password gani ambayo bila shaka kwa password hiyo inatosha kabisa kumtoa huko alipo kuja nyumbani, lakini pia na kumfunga hapo nyumbani asiende mahala pengine popote. Itapeka salamu, kisha baada ya hapo tutakwenda kujua ni kwa namna gani jambo litakwenda kufanyika. Daktari Said na Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Yalla yalla. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Na vipi hali yako doktor?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tuna afya tele, hivyo hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa vipindi vyetu bora kabisa, Dr. Said na Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali yuna afya bora kabisa. Lengo kubwa na kutaka kwenda kuishiriki dua maalumu kabisa kwa ajili ya ndugu yetu huyu ambaye yupo katika ardhi ya Marekani, na lengo kubwa ni kutaka mkewe atoke huko alipo aweze kurejea nyumbani, lakini pia akirejea nyumbani asiwe na taratibu za kukimbia kimbia au za kutoroka toroka na kwenda pasipo julikana. Dr. Said na Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali, tunakwenda katika dua ambayo ya ndugu yetu huyu.
Naam, sah sahih.
Ye akakimbiwa na mkewe, lakini pia na mkewe hajui mahala alipo, lakini nia yake kubwa ni kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huko mkewe alipo atoke huko alipo aweze kurejea nyumbani, lakini pia na akifika nyumbani asipate namna nyingine yoyote ya kutoroka toroka.
Alipo sah. Sahih. Sahih.
Saje, ni ipi password kwake ni maalumu sana itamtoa huko alipo kurejea nyumbani, lakini pia na akifika nyumbani asiwe ana tabia za kukimbia kimbia.
Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, moja katika vitu ambavyo vinakera na kuudhi sana ni suala la mtu kuwa na mke alafu mke huyo anakuwa na tabia za kutoroka toroka.
Yallah.
Leo unaye anakaa siku mbili tatu, mara kakimbia anakwenda kusikojulikana, anakaa huko, baada ya muda kadha anarudi. Hii inakera na inaudhi sana. Sasa ndugu yetu huyu aliye katika ardhi ya ya Marekani, ambaye jina lake tunalihifadhi kwa sababu za kiusalama na sababu za kimaarifa, lakini kadhalika na mkewe ambaye amechoropoka na akakimbia, ambaye pia naye jina lake tunalihifadhi kwa sababu za kimaarifa na sababu za kiusalama. Tunakwenda kufanya dua maalum ili pale alipo mwanamke huyu haraka sana, tawan wa karaha, akitaka asitake, haraka sana arudi kwa mumewe. Lakini sio kurudi tu, arudi kwa mumewe hali ya kuwa mutiatan dhalilatan, hali ya kuwa ni mtu ambaye mwenye kutii amri za mume wake na akiwa chini ya matashi ya mume wake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika baada ya kurejea kwake, ya Rabbi, tunamwomba kupitia password ya dua hii iwe ni sababu ya habsi, kwa maana kumfunga, asifikirie tena kutoroka toroka na wala asiondoke tena kwa mume wake ila kwa idhini ya mume wake. Asiondoke kwenda mahala popote, bali aende kwa idhini ya mume wake. Mume akimwambia tulia, basi atulie hapo hapo, na mume akimwambia nenda, basi aende. Hili ndilo ambalo tunalolitaraji insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Dua ambayo ni maalumu sana tunakwenda kusema na Allah subhanahu wa ta'ala ni dua utahiji, ambayo ni dua mujarrab sana kwa ajili ya kumfanya mke huyu kwanza atoke alipo arejee haraka kwa mume wake. Alafu kadhalika baada ya kufika kwa mume wake iwe ni kufuli ambayo itakayomfunga asiwe na tabia ya kutoroka toroka kutoka hapo kwenda mahala pengine biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hili ni jambo mujarrab sana. Kwa hiyo kuna namba maalum ambazo bila shaka zimefanyiwa rasdi, taaluma maalum ambayo imetupeleka katika dua utahiji, ambapo hapa katika dua utahiji ndio kuna password maalum ya kumrejesha mke huyu, lakini kadhalika ndio kuna password maalum ya kumfunga asiwe na tabia ya kumtoroka toroka mume wake na awe chini ya taa ya mume wake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ili jambo ni mujarrab, bila shaka mambo mazuri yatakwenda kujiri na kupatikana kwa ndugu yetu huyo aliyo katika ardhi ya Marekani. Sasa utulivu unakwenda kupatikana nyumbani kwake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Huyo mke mwenye tabia ya kutoroka toroka, kuanzia sasa marufuku biidhnillah. Kupitia dua hii tunamaliza mzizi wa fitna kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam, bila shaka ndugu yangu ambaye katika ardhi ya Marekani, bila shaka sasa ni fursa na wakati wako wa kuitawala ndoa vizuri kabisa. Maana yake habari za mke kutoroka toroka tayari zimefika ukomo. Akifika nyumbani basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hujalia kuwa ni mke mtiifu, lakini pia msikivu katika yale ambayo yanayozungumzwa na mumewe. Kwa hiyo nikwambie ndugu yangu katika ardhi ya Marekani, kuwa na amani, lakini pia tulia kabisa. Jambo la kwenda kufanyika na anayepelekewa ni yule ambaye hashindwi kwa lolote na kiamua lake linakuwa mara moja biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mimi nikwambie, na wewe pia huenda ndio unatufuatilia katika kipindi chetu hichi, huenda pia na umekimbiwa au na kawaida kuwa unakimbiwa kimbiwa au unatorokwa torokwa mara kwa mara na mkeo, bado mlango haujafungwa. Lakini pia na wewe unaweza ukatutafuta ukasema nasi kupitia namba unaziona hapo, ukatupigia simu ya kawaida, ukatupigia simu kwa WhatsApp au kutuma message kwa WhatsApp au message ya kawaida, ukasikilizwa, ukashauriwa, kupewa mwongozo uliokuwa bora kabisa wa namna gani unaweza ukajinasua kunako mtego huu wa mkeo kukimbia ili kumfungilia mbali asiwe na mchezo huo. Na sina la ziada kukwambia, twende zetu katika dua.
Miongoni mwa watu ambao mimi nawafahamu ni matabibu wa kweli
katika tiba za asilia,
wana taaluma ya tiba, si wababaishaji, si matapeli.
Ana sifa nyingi tu katika mambo mazima ya tiba.
Anatibu maradhi mengi ambayo kwamba ni maradhi ambayo kwamba haitibiki unapoenda hospitali.
Miongoni mwao ninaowafahamu mimi ni kama vile Sheikh Yusuf Diwani.
Ukitaka mtu shekhe ambaye yuko genuine, shekhe ambaye hana mambo mengi mengi, basi mtafute Sheikh Yusuf Diwani.
Ni miongoni mwa mashehe ambao ni walezi wetu, lakini kadhalika katika harakati za dawa amefanya mengi.
Kama una ndugu yako unajua ana maradhi makubwa yanamsumbua, ana matatizo mbalimbali, wewe usione tatizo, mtafute Sheikh Yusuf Diwani, utapata kusaidika. Usikate tamaa, mtafute Sheikh Yusuf, zungumza naye.
Waweza kuwasiliana naye kupitia simu namba 0748 86.
97 33 na 06 59 86 97 34.
Nyote mnakaribishwa. Wabillahi tawfiq.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم ربنا إنا نسألك في هذه الساعة الشريفة المباركة المعظمة المكرمة، يا قاضي الحاجات، يا مجيب الدعوات، يا مقيل العثرات، يا من إذا دعي أجاب، يا من إذا سئل منه أعطى، يا من إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على يا رب صل عليه وسلم.
محمد
اللهم صل على يا رب صل عليه وسلم.
محمد
اللهم صل على يا رب صل عليه وسلم.
محمد
اللهم صل على يا رب صل عليه وسلم.
محمد
اللهم صل على يا رب صل عليه وسلم.
محمد
اللهم صل على يا رب صل عليه وسلموا تسليما كثيرا كثيرا.
محمد وسلم
اللهم زده شرفا وكرما محبة ورفعة وجلالا وتعظيما. يا من على كل شيء قدير. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضى لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. إنك على كل شيء قدير. فاعلم أنه
لا إله
إلا الله، لا إله الله، لا إله إلا الله،
إلا لا إله
إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله الملك الحق المبين محمد رسول الله صادق الوعد الأمين. عليها نحيا وعليها نموت عليها نبعث إن شاء الله تعالى من الآمنين. والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. آمين. إن شاء Allah tuweke nia tuseme na Allah tabaraka wa taala. Ya Rabbi, kwa huruma na utukufu wako ya Allah, tunakuomba katika saa hii na siku hii ya leo kupitia katika dua hii ya Allah, kwa ajili ya ndugu yetu huyu ambaye aliyo katika ardhi ya Marekani. Ewe Mwenyezi Mungu, jina lake tunalihifadhi. Ya Allah, tunakuomba mrejeshe mke wake kama jinsi ambavyo ulivyomrejesha Nabii Musa kwa mama yake na kama ulivyomrejesha Nabii Yusuf kwa baba yake, ya Allah Rabbul Alamin. Na kisha baada ya kumrejesha, ya Rabbi, tunakuomba mfunge asiweze tena kutoka kwa mume wake na kwenda mahala popote ila kwa idhini na ruhusa ya mume wake. Innaka ala kulli shay'in qadir ya Allah Rabbul Alamin. Haqq. Bismillahir rahmanir rahim. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah,
la ilaha illa Allah, la ilaha
illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Sa'altu dara tukhbiruni anil ahbabi ma fa'alu.
Allah, la ilaha
illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Sa'altu dara tukhbiruni anil ahbabi ma fa'alu.
Allah, la ilaha
illa Allah, la ilaha illa Allah,
la ilaha
illa Allah, la ilaha illa Allah. Sa'altu dara tukhbiruni anil ahbabi ma fa'alu.
Allah, la ilaha
illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah,
la ilaha illa
Allah. Faqalat li aqama alqawm ayyama faqad rahalu.
Allah, la ilaha
illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Faqultu wa aina atlubhum wa ayya manazili nazalu.
Allah, la ilaha
illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah,
la ilaha illa
Allah. Faqalat li aqama alqawm ayyama faqad rahalu.
Allah, la ilaha
illa Allah, la ilaha illa Allah, illa Allah, la ilaha Allah.
la ilaha illa
Wala manna wala salwa bal albalwa ma'a almaula.
Allah, la ilaha
illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Wala manna wala salwa bal albalwa ma'a almaula.
Allah, la ilaha
illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha Allah.
illa
Wala ولا السلوى بل البلوى مع المولى.
لا إله
إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. إن شاء الله tuweke nia tuseme na Allah tabaraka wa taala. إلهي إلهي الله، إلهي إلهي يا الله،
إلهي
إلهي أنت تعلم كيف حالي أجب دعاءنا يا سلام،
أجب دعاءنا
يا سلام، أجب دعاءنا بجاه رسول الله.
الله. إلهي إلهي
الله، إلهي إلهي يا الله،
إلهي إلهي
أنت تعلم كيف حالي أجب دعاءنا أجب دعاءنا يا سلام،
يا سلام، أجب دعاءنا بجاه رسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. وعنت الوجوه للحي القيوم، وعنت الوجوه للحي القيوم. إلهي إلهي الله، إلهي إلهي يا الله،
إلهي إلهي
أنت تعلم كيف حالي أجب دعاءنا أجب دعاءنا أجب دعاءنا بجاه رسول الله.
يا سلام، يا سلام،
اللهم إني أسألك يا الله، يا الله، يا الله، بما أسألك به، بما سألك به سيدنا محمد
صلى الله عليه وسلم.
يا ودود، يا ودود، يا ودود، يا ذا العرش المجيد.
إلهي
إلهي الله، إلهي إلهي يا الله،
إلهي
إلهي أنت تعلم كيف حالي أجب دعاءنا يا سلام،
أجب دعاءنا
يا سلام، أجب دعاءنا بجاه رسول. يا ودود يا ودود يا ودود، يا ذا العرش المجيد، يا مبدئ يا معيد، يا فعال لما يريد. أسألك بنور وجهك الذي ملأ أركان عرشك، وبقدرتك التي قدرت بها على جميع خلقك، وبرحمتك التي وسعت كل شيء علما.
إلهي
إلهي الله، إلهي إلهي يا الله،
إلهي
إلهي أنت تعلم كيف حالي أجب دعاءنا يا سلام،
أجب دعاءنا
يا سلام، أجب دعاءنا بجاه رسول. لا إله إلا أنت يا مغيث أغثنا، لا إله إلا أنت يا مغيث أغثنا، لا إله إلا أنت يا مغيث أغثنا، لا إله إلا أنت يا مغيث أغثنا.
إلهي
إلهي الله، إلهي إلهي يا الله،
إلهي
إلهي أنت تعلم كيف حالي أجب دعاءنا يا سلام،
أجب دعاءنا
سلام،
أجب دعاءنا بجاه رسول.
اللهم إني أسألك يا لطيف، يا لطيفا قبل كل لطيف، ويا لطيفا بعد كل لطيف، ويا لطيفا لطفت بخلق السماوات والأرض. أسألك يا ربي كما لطفت بي في ظلمات الأحشاء اللطف بي، ألطف بي، ألطف بي في قضائك وقدرك، وفرج عني من الضيق ولا تحملني ما لا أطيق، بحرمة محمد صلى الله عليه وسلم وأبي بكر الصديق. يا لطيف يا لطيف يا لطيف.
إلهي
الله إلهي إلهي يا الله،
إلهي
أنت تعلم كيف حالي، أجب دعاءنا يا سلام،
أجب دعاءنا
يا سلام، أجب دعاءنا بجاه رسول. ألطف بي بخفي خفي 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 لطفك الخفي الخفي الخفي، إنك قلت وقولك الحق. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. وحسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. والحمد لله رب العالمين.
إلهي
إلهي الله إلهي إلهي يا الله،
إلهي
إلهي أنت تعلم كيف حالي، أجب دعاءنا يا سلام، دعاءنا يا سلام، أجب دعاءنا بجاه رسول الله.
أجب
إلهي إلهي الله إلهي إلهي يا الله،
إلهي
إلهي أنت تعلم كيف حالي، أجب دعاءنا يا سلام، دعاءنا يا سلام، أجب دعاءنا بجاه رسولي.
أجب
الفاتحة.
بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على خير الأنبياء المرسلين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. Ya Rabbi, tunakuomba kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin. Wenye wake wakorofi wafanyie sahali, wawe wapole latufi na tabia halali, wawe na kheri lufufi na shari wasizijali. Taqabbal ya mannanu yakun fayakun. Ya Rabbi, wenye wake wakorofi wafanyie sahali, wawe wapole latufi na tabia halali, wawe na kheri lufufi na shari wasizijali. Taqabbal ya mannanu yakun fayakun. Ya Rabbi, wenye wake wakorofi wafanyie sahali, wawe wapole latufi na tabia halali, wawe na kheri lufufi na shari wasizijali. Taqabbal ya mannanu yakun fayakun. Allahumma inna nas'aluka masail al-arifin wajib da'watina bila raddin wala diddin wala niddin innaka la tukhlifu al-mi'ad. La hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahabatihi wa sallim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amin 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 ya rabbal alamin. Inshallah tumemaliza dua. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema sisi tunaomba dua, majibu yanatoka kwake Allah tabaraka wa taala. Lakini kadhalika maneno ya Hasanul Basr, maneno ya hikma, anasema falamma alimtu anna Allaha qadirun ala kulli shay'in Wakati nilipojua tu kwamba Mwenyezi Mungu anaweza, ana uwezo wa kila kitu, wafawadhtu amri ilaihi, na jambo langu nikawa nimelipeleka kwake Mwenyezi Mungu ambaye anaweza kila kitu. Anasema tayakantu anna umuri qad kanat wa in lam takun, nimepata yakini ya kwamba mambo yangu yashakuwa, hata kama bado nitaona yanachelewa, maadamu nimesema na Mwenyezi Mungu, bila shaka wala wasiwasi, naamini majambo yangu yatakwenda kufanikiwa tu insha Allah biidhnillah. Mimi na timu yangu hatuna hata wasiwasi na Mwenyezi Mungu, bila shaka tuna yakini madhubuti katika dua tuliyoifanya, Mola atatujibu na yetu yatakwenda kama tunavyotaraji. Nawe pia kuwa na yakini madhubuti, Mola ni msikivu na anajibu dua insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Miongoni mwa watu ambao mimi nawafahamu ni matabibu wa kweli
katika tiba za asilia,
wana taaluma ya tiba, si wababaishaji, si matapeli.
Ana sifa nyingi tu katika mambo mazima ya tiba.
Anatibu maradhi mengi ambayo kwamba ni maradhi ambayo kwamba haitibiki unapoenda hospitali.
Miongoni mwao ninaowafahamu mimi ni kama vile Sheikh Yusuf Diwani.
Ukitaka mtu shekhe ambaye yuko genuine, shekhe ambaye hana mambo mengi mengi, basi mtafute Sheikh Yusuf Diwani.
Ni miongoni mwa mashekhe ambao ni walezi wetu, lakini kadhalika katika harakati za dawa amefanya mengi.
Kama una ndugu yako unajua ana maradhi makubwa yanamsumbua, ana matatizo mbalimbali, wewe usione tatizo, mtafute Sheikh Yusuf Diwani, utapata kusaidika. Usikate tamaa, mtafute Sheikh Yusuf, zungumza naye.
Waweza kuwasiliana naye kupitia simu namba 0748869733 na 0659869734.
Nyote mnakaribishwa. Wabillahi tawfiq.
Ndoa imetawala furaha, uregevu umekwisha kikomo, ukakamavu uchukue nafasi yake. Mimi sipendi uzembe na ulegevu tena, napenda ukakamavu na uimara zaidi. Ili kujipatia mkono wa Idi, tupigie katika nambari zifuatazo:
0748869733 na 0659869734.
Kumbuka, mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Unasubiri nini? Mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Ndio habari ya mjini.